Yanga naendelea kuifuatilia ya hata walivyo nani
Walivyofunga Simba.
Simba hata game hiyo nimewatch kabisa, umeona? So mechi nimewatch kwa naendelea kuwafuatilia.
Ulitamani nawe uwepo mle ndani?
Niwepo kwa sababu unajua Yanga kipindi kile nikiwa Yanga, yani Yanga kipindi kile na sasa hivi iko tofauti. Sasa hivi kuna wachezaji kibao yani.
Wazuri.
Wazuri yani kuliko Yanga ya kipindi kile. So nilitamani hata mimi pia ningekuwepo pale, labda niongeze la sita. Hivyo yani.
Kwa hiyo ina maana kwamba kipindi kile ambacho ulikuwepo ubora wako ulioshindwa kuonekana kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao walikuwepo.
Ya hilo pia linaweza kuwa limechangia kwa sababu aina ya wachezaji kipindi kile Simba ndio ilikuwa juu zaidi.
Naam, ni utangulizi wa baadhi ya maneno ambayo nimezungumza na Fiston Razak ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamepita pale Jangwani, na utaenda kufahamu mambo mengi akizungumzia Yanga, mpango wa kurudi Tanzania ukoje, mazungumzo na vilabu mbalimbali yakoje, profile yake, ametoka timu gani, timu ya Burundi, yeye ni namba ngapi kwa ufungaji, namba moja au namba ngapi, utaweza kufahamu hayo. Lakini hapa nizungumze kwanza kuhusiana na mchezo ambao walicheza dhidi ya Gabon, wao wakifungwa goli 2-1. Ameuzungumziaje huo mchezo? Jinsi ambavyo ameuzungumza mchezo ni hivi ambavyo naanza kuzungumza na Fiston Razak ambaye alitumikia kutoka klabu ya Berkane, kutoka Jangwani akaenda Berkane. Ni moja kati ya miamba ambayo ina uwezo mkubwa wa kufanya vizuri, profile yake pia ni kubwa sana. Wacha tuzungumze naye. Razak, unazungumziaje kuhusiana na mchezo wenu dhidi ya Gabon kufuzu kushiriki mashindano ya kwa maana ya kushiriki Kombe la Dunia mwaka 2029? Mchezo ulikuwa aina gani?
Ya mchezo ni kwamba ulikuwa tough, ni kwamba wapinzani pia walikuwa vizuri. So tulikuja kwa lengo la kufunga game, kushinda game, lakini mwisho wa siku ni kwamba tumepoteza. Lakini game ilikuwa nzuri, hatuwezi kusema kwamba wametuzidi. Yani ilikuwa equilibrate kwamba tulianza kupata nafasi tumezichezea. So wao walipata nafasi zao wamezitumia vizuri, na pia tulikuja kuamka tena nani dakika za mwisho, na ndo pale tumepata bao. So mwisho wa siku tumepoteza 2-1.
Mmetoka kushinda mchezo uliopita dhidi ya Gambia, pengine kuja katika mchezo huo mlikuwa mna morali ya kiasi gani?
Ya morali ilikuwa juu kwa sababu kama unavyosema tulikuwa ndo tunamaliza kuifunga Gambia, umeona? So na tulikuwa na uhakika kwamba mechi hii tutaiwin kutokana na tumeshacheza na Gabon mara kibao, na wao sio wale watu wa kutufunga funga mara kwa mara. Wakitufunga leo, kesho tunawafunga. Ukizingatia hata kwenye AFCON sisi ndo Tuliwatoa.
Tuliwatoa.
Kwa hiyo tulikuwa na kujiamini kwamba mechi ya leo tunaweza tukashinda, lakini pamoja na yote Gabon pia ni timu nzuri, so mwisho wa siku wameshinda. Lakini mechi ilikuwa 50-50, sio kwamba eti wametuzidi kivile, hapana. Ukiangalia goli la pili ambao wamefunga ni ile tulikuwa tumepanda sisi wote, tumejisahau kidogo, mwizi tumeacha wazi, so ndio hivyo.
Mlikuwa mmejisahau, mlikuwa mnamkimbiza mwizi huko mlango mmeacha wazi. Okay, na pengine sasa lile goli la kwanza labda ndo liliwatoa kwenye shepu yenu na mkawa mko sawa.
Ya kama ilivyo ni kwamba mkianza kuconcede kuna ile moral kidogo inakuwa inapungua. Umeona? So kidogo tulikuwa kama tumepotea kidogo.
Okay.
Lakini baadaye kwenye half time tulikuja tukaongea, mwalimu akajaribu kutupa moyo na kutuambia kwamba inawezekana. Sio game ya kwanza tumeanza kwa kufungwa bao alafu tukarudisha na tukaongeza. Ndio maana hata ukiangalia nani kipindi cha pili tulikuja tena kwa kasi mpya.
Upo Kenya sasa hivi, lakini ulisha kutumikia chama la wananchi, bila shaka unaifuatilia Yanga.
La wananchi. Ya naifuatilia kama kawaida. Yanga naendelea kuifuatilia ya hata walivyo nani walivyocheza Simba, hata game hiyo nimewatch kabisa, umeona?
Walivyofunga Simba.
So mechi Nimewatch kwa naendelea kuwafuatilia.
Ulitamani nawe uwepo mle ndani?
Niwepo kwa sababu unajua Yanga kipindi kile nikiwa Yanga, yani Yanga kipindi kile na sasa hivi iko tofauti. Sasa hivi kuna wachezaji kibao yani Umeona, wazuri yani kuliko Yanga ya kipindi kile.
Wazuri.
So nilitamani hata mimi pia ningekuwepo pale, labda niongeze la sita. Hivyo yani.
Kwa hiyo ina maana kwamba kipindi kile ambacho ulikuwepo ubora wako ulioshindwa kuonekana kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao walikuwepo.
Ya hilo pia linaweza kuwa limechangia kwa sababu aina ya wachezaji kipindi kile Simba ndio ilikuwa juu zaidi ya Yanga. Umeona? So Yanga ilikuwa vizuri, lakini Simba kuna kaubora fulani ilikuwa inazidi Yanga. Ukiangalia hata tukicheza na wao, umeona? Kulikuwa na kale kaubora fulani, lakini sasa hivi ni kwamba Yanga iko juu.
Ina maana hata nyinyi wachezaji ndani huko mlikuwa mnaona mazingira kwamba bwana wale wako bora kuliko sisi.
Ya, kuna kakitu fulani tulikuwa na hao wenzetu kidogo, kuna kakitu fulani wanatuzidi. Umeona? Lakini Yanga ya sasa hivi sidhani kama ina level ya East Africa hapa. Yaani ina level ya majuu huko Mamelodi, sijui Wydad nini, ndo level ya Yanga sasa hivi.
Mbona kama umekuwa myanga sana? Nini ambacho kimekufanya sasa hata unapozungumza unaonekana kama tamani kurudi tena Tanzania na Yanga unaitamani sana?
Sasa hivi mpira wanaocheza ni wa kimataifa, tofauti na mpira walikuwa wakicheza kipindi kile. Yaani wa sasa hivi ni wa kimataifa sana.
Tofauti na kipindi ambacho ulikuwa unacheza pia.
Umeona? Sasa hivi yani naweza kusema kila nani position yani wamejaa.
Upo Kenya, upo timu gani?
Inaitwa Sofapaka.
Uko Sofapaka.
Ndio.
Sasa pengine Kenya na Tanzania unaonaje utofauti wake?
Ni kwamba naweza kusema nani tofauti ni kwamba hapa nani Tanzania kitu ambacho wanazidi Kenya ni kwamba mashabiki, umeona? Yaani kuna mashabiki wengi kibao sana. Umeona?
Tanzania.
Ukikompea na Kenya. Ujue Kenya unaweza kucheza na timu kubwa na usijue kama ni timu kubwa. Mashabiki wachache sana. Yaani hakuna ile hamasa kwenye hata mitandaoni nini. Wewe ukitaka kulijua hilo, angalia timu ambayo ndo kubwa Kenya. Angalia tu followers wanao Instagram. Na naamini
Mfano Gor Mahia.
yani naamini hata wewe unawazidi followers. Ushanifahamu?
Ndio.
Ikiwa inamaanisha kwamba yani mashabiki yani hawana mashabiki. Unajua mashabiki wanachangia pia kukuza nani.
Morali.
Umeona? So ni hicho, lakini tukienda mpira wao pia wanacheza vizuri. Umeona ligi iko poa, kila timu iko strong. Umeona? Sema hapo kwenye upande wa mashabiki. Umeona? Na Tanzania wanajua kuipigia kampeni ligi yao, wachezaji wao na nini, umeona? Ukija Yanga mfano au Simba, then yani kuna jinsi wanapromote mchezaji. Yani wanavyokupromote tu. Yani ni sawa wanavyopromote nani Neymar sijui kina Messi nini.
Msanii.
Umeona? Yani kwa sekunde moja tu unakuwa maarufu, unakuwa mkubwa, kitu kama hicho, umeona?
Thamani yake inakuwa kubwa.
Tofauti na Kenya. Kenya anaweza hata kuingia, anaweza cheza hata Messi Kenya na usijue kama Messi yuko Kenya.
Acha bwana.
Usijue kabisa.
Ndio maana Abdulrazak pia hatujajua kama yuko Kenya.
Ndio maana mjajua.
Fiston Abdulrazak mwenyewe.
Ndio maana mjajua. Imagine na jina langu lilivyokuwa kubwa lakini watu hawajui.
Kuna mpango wote wa kuja Tanzania unautamani utokee tena, kwa sababu unajua bado ni mchezaji mzuri, uko timu ya taifa ya Burundi.
Ndio.
Tanzania na timu nyingi, Yanga wapo vizuri na wewe pia ubora wako unaonekana, Simba na Mungo, timu zingine ungetamani zione kwamba upo Kenya na una uwezo wako mzuri urudi Tanzania.
Ya. Ya, ikipatikana nani ofa nzuri naweza kurudi. Ya, kwa sababu tukiachana kwanza na mpira, Tanzania ni nchi nzuri ambayo kila yani hawana ukabila sijui nini, yani kila mtu, yani mgeni unapofika hapa Tanzania una feel uko kama nyumbani vile, comfortable, umeona. Alafu ukizingatia hata chakula ni kama nyumbani tu, sio kama nchi za Waarabu kule unakula chapati sijui biriani nini kila siku, rafiki yangu.
Okay.
Sasa huku unapata kile unachokihitaji. Yaani unafeel kama uko nyumbani yani. Ndio tofauti ya, umeona. So tunacheza tu hizo nchi za Kiarabu na nini, lakini sio kwamba tunakuwa tuko comfortable kama jinsi unaweza kuwa Tanzania, unaweza kuwa nyumbani, unaweza kuwa East Africa yetu.
Okay. Vipi lakini ulivyoondoka ulienda Morocco Berkane.
Ndio.
Vipi mazingira ya Berkane ambayo unaona sisi East Africa tukienda kwenye timu hizo, tabia zipi ambazo pengine huwa zinakuwepo kule, unaona hata watu ambao hawajui waanze kujua kwamba bwana, ukienda kwenye timu hizo kuna moja mbili tatu. Tunakumbuka Msuva ashaye kwenda huko, kuna taarifa pia ya kuzungumza. Vipi kwa upande wako?
Yani tukizungumzia kwanza zile tabia nzuri, ni kwamba wako professional sana zaidi. Tukizungumzia Berkane. Berkane ni kama timu ya Ulaya tu, yani mazingira na kila kitu wanavyoishi na nini. Sasa kuna sheria, yani mtu kwanza unaitambua kwanza kazi yako, hamna kuchelewa mazoezi, kila kitu yani ni on time.
Iko kwenye mstari.
Ushanifahamu. So kifupi inakuwa ni hivyo tu, ni kwamba kila kitu kiko professional. Ndo kitu ambacho naweza kusema kwamba wanatuzidi, yani kila kitu chao ni professional kabisa, yani wachezaji wanavyoishi, mazingira na kila kitu kama Ulaya vile.
Ukupeleka kule Morocco manake ilikuwa ni mtonyo, yani pesa, lakini mapenzi yako yote yalitamani sana ubaki Tanzania yani.
Mi nimechezea nchi nyingi sana za Kiarabu, lakini kama ofa ambazo napata kule naweza kuipata hapa Tanzania, nabaki Tanzania, inakuwa haina haja tena ya kwenda kule. So mtu kimove, mimi nimecheza hadi Iraq, ni kwamba mtu kimove unaenda nchi za Kiarabu na nini, ni vile unakuta pesa unayopewa ni nyingi zaidi ya hapa, umeona.
Okay. Yeah.
Lakini ukipata pesa kama hiyo ukipata hapa, sasa haina haja niende huko mbali, ni kwamba nabaki hapa hapa.
Watu wengi wanazungumza kama wakati uko Yanga yani pamoja na kwamba ni mchezaji mkubwa uenda ile piki kubwa, lakini ukapata nafasi ya kwenda kucheza Berkane. Ni kitu gani ambacho kilikupeleka Berkane? Unahisi kilikuwa ni cha nguvu, ni historia yako ya mwanzo au ni uwezo wako ambao ulionyesha wakati uko Yanga?
Sio uwezo ambao nilionyesha nikiwa Yanga, isipokuwa ni ile CV ambayo ninayo, kwa sababu ukiangalia kwenye timu yetu ya national team, mimi ndo mchezaji na mabao mengi kuliko wachezaji wote ya Burundi 20, umeona.
Timu ya Burundi una magoli mangapi? Okay.
So nadhani hiyo CV, ujue na makocha wengine huwa wanaangalia mtu anavyocheza na wanaangalia background yake. Alikuwa wanaangalia ni ki international, hawaangalii kwanza klabu. So wanaelewa kwamba huyu mchezaji ni mzuri. Kwa sababu haiwezekani tulivyoenda AFCON kwenye zile elimination, mimi ndo nilikuwa kati ya top scorers.
Okay.
Mimi na yule Ighalo wa Nigeria alikuwa na mabao 6, mimi 6.
Okay.
Alikuja kunibeat mechi ya mwisho na yeye alipiga penalty nyingi. Sasa huwezi kufunga bao 6 kwenye michuano hiyo, Mohamed Salah akiwa nyuma yangu, Mane akiwa nyuma yangu, alafu uje kusema kwamba mchezaji sio mzuri.
Sio mzuri.
Kwa hiyo lazima unaangalia. Mimi nilikuwa kwenye ile best 11 players in Africa mara mbili kwenye hiyo michuano. Yes. Hadi nimekuwa invited Ufaransa kwenye Canal Plus. Umeona, kurepresent nchi yangu. Sasa utasemaje mchezaji? Umeona? Kwa hiyo wanaweza kusema huyu labda mazingira, kwa sababu nilipokuja Yanga nilikuwa ndo natoka Egypt.
Okay.
Unajua viwanja kila kitu. Kwanza nilipofika Yanga mechi yangu ya kwanza ya ligi nimechezea kiwanja ambacho sijui nikwambieje.
Ni uwanja gani huo?
Sijui kama ndo City Star, kama ndo nini, kitu kama hicho. Sijui ni City, nani huko, sijui kama ndo Mbeya City, Mbeya City.
Ah, Mbeya, eh.
Oya, mvua ilikuwa imenyesha, kulikuwa na maji, kupiga mpira inabidi kwanza uinue mpira ndo upige. Mechi ya kwanza utafanya nini? Na unajua Tanzania?
Ikakushusha morali ile mechi.
Na unajua Tanzania wanaweza kujaji kwa mechi moja tu mashabiki.
Mechi moja.
Ah, huyu hafai sijui nini, kitu kama hicho umeona.
Dirisha dogo limeshafika. Vipi, unasemaje?
Nitakuja Tanzania.
Hilo lishapita.
Imeshapita.
Lishapita.